To my channel. And also press this bell icon.
Elvis have started a work officially. Kazi ya kichawi. Elvis ameanza officially. Ameshakuwa mchawi. Hey. This is very serious. Don't joke with Mavingumu. Don't joke with Mavingumu. Elvis ameshatumwa tena. Wakati Champe amechoka, Champe na anko yake. Ai, jameni, hii mambo ni magumu. Guys, ile kitu iko ni hivi sasa. Elvis alikuwa ametumwa na Champe, akatupwa mpaka kwa Mavingumu. Pati ameenda huko na yeye asarogwa, amepewa uchawi, sasa amekuja kwa studio again ya Senior Dave. Hey, mimi hata nilikuwa nimefikiria now we are almost done with mambo ya wachawi, but again tena imefufuka. I have worried now. I'm really worried. What is going on? How is Senior Dave going to manage this? Manake if they are back again, which means wanaweza tena wakafanya communications from Senior Dave wakampelekea Mavingumu. So do you see, my people, how hard it is this mission ya kwenda kumtafuta Mavingumu? It is hard. When you quit, unajua tusifichane. Let me tell you the truth, this mission is not as easy as you may think. It is hard. Manake pia unajua setani si mtu wa kucheza na yeye. Setani si tunaweza ukaangalia hivi ukasema eti setani hana nguvu. Setani yuko na nguvu bwana. Let me tell you. Let me tell you, setani ako na nguvu. Hira, this is the main point that you need to note down. Hawezi akashinda nguvu za Mungu. Ndio manake nimeona Champe ameingia kwa studio, lakini zile nguvu za Mungu ambazo zimetawala kwa hiyo studio by now sitampa moto, zimemuonyesha moto Champe na Elvis, moto wa kuotea mbali. Yes, Senior Dave, do that. Make sure that studio is well protected by the blood of Jesus Christ. Imagine this is what you have been forgetting for a long period of time. Na kweli mahali Mungu yuko, mahali uwepo wa Mungu uko, setani anachomeka, setani anatoroka na wala hata karibia sehemu hiyo. Sasa my good people, mnaweza mkaamini the way I told you, the place ambayo Senior Dave ameweka studio yani imekusanywa na magaidi, magaidi wakaipeana kwenda kwa Mavingumu. So Mavingumu alikuwa tu anaitawala tu kama kawaida, anatawala, hana shida, akitaka kufanya chochote, hiyo ni ngome yake. Lakini since yesterday, wakati setani amekemewa, wakati setani amekanyagiliwa chini, you can see the difference. Si kama siku zingine zilizokuwa zimepita. Wachawi wanakuja tu, wanaingia ndani, wanafanya chochote kile ambacho wanakitaka. But for now, wanaingia kwa hiyo studio, wanapata moto wa kuotea mbali. Choma wao. Hata penye Bravo alichomwa, akajaribu kusunguka, matako inachomeka, choma wao. Hata huyo Elvis. By the way, wacha kwanza niambie Tycoon. Tycoon, usicho ukaona Elvis anakuja kwa studio, halafu ukadhani ni Elvis mwenyewe. Ukaanza kumbembeleza, hey, kapro, hey, hii, venye mmezoea. Unaweza ukamkaribisha, ukapata si yeye amekuja. Ameenda akaekewa roho ya kichawi, akawa kama Champe. Haya, akatumwa.
Manake damu yake ilikuwa imekubalika na wachawi. Damu yake inaweza ikachukuliwa ikawa exchange na Mavingumu, wakatengeneza mtu ambaye sasa watamtuma kwa studio. Ndio sasa ukapata mambo yamekuwa mess, mambo yamegeuka, yameharibika. So Tycoon, you need to be more careful unapokuwa kwa studio. At this time you need to be more careful. Na wewe don't only depend on that banki. That banki siku moja inaweza ikakuletea madhara ama ikakufanya ukachukuliwa sasa vizuri na wachawi. Despite yesterday wewe kuokoka tu, tuseme uliepuka tu mtego, but don't think itakusaidia. Kile kitu ambacho kinaweza kikakusaidia, beba Biblia. Make sure wherever you are uko nayo. Jifundishe kuomba. Yesterday niliona Senior Dave alijaribu kukuongelesha, akajaribu kukusomea. Chukua Biblia, fuata footsteps za Senior Dave. Kile kitu ambacho unaona alifanya kikaweza kuleta ushindi, do it. Hata kama utakuwa uko kwa studio peke yako, but do it. You are not alone. Ni vile macho yako haioni vizuri. Ungefunguliwa macho hivi, uone ile malaika imekuzunguka, utashangaa. I know you will witness that. Ukiona Chambia akitandikwa, Elvis akitandikwa, na uone wanatandikiwa nini. It is the presence of the Lord ambayo iko hapo ndani by now. My good people, these people wamerudi tena. Nataka nikuambie why wamerudi kwa studio. Ni kwa nini hawataki kuachana? They don't want to give up at all. Yaani wanataka wakanyage, they make sure kile ambacho wanakitaka wamekipata. Because they know, na wamewahi sema hapo kwa studio wenyewe. Bravo alisema, yule anko ya Chambia akasema, na yule bibi ya OCS naye pia akasema, Mavingumu hana nguvu. Kama vile unavyomuona Bravo na Mavingumu hana tofauti hiyo. Ni mtu wa kuogopewa, anaogopwa, but kile kinamfanya aogopwe si chenye ako nayo. Ni kama tulikuwa tunaona Bravo, una hii ni mtu mwenye ni nguvu, amejaa, anaweza akakupiga kuangusha chini, lakini kumbe sio yeye. There is something ndani yake kilichokuwa kinamfanya anakaa mgumu. But as time goes by, mliona chenye kilimfanyikia. Alipiwa, alipokea kichapo, akajaribu kulia, but all is null and void. That is the same case with Mavingumu. Hana nguvu. The moment Senior Dave atafika hapo ni kumteketeza na haishe. So my good people, let's continue praying for this mission. Manake hakuna mission ambayo Senior Dave amewahi enda ngumu kama hii. Nakwambia ukweli, there is no mission ambayo Senior Dave amewahi enda ikawa ni ngumu kama hii ya Mavingumu. Maana ni mission ambayo imebeba mambo mingi sana. Ni mission ambayo utaenda kutumia bunduki. Very rare cases upate umepata mtu wa kwenda kushuti huko. So don't be worried ati is afraid bunduki ilienda sijui nini. No, hii ni mission ya kwenda na Biblia na nguvu za kiroho. Mission ishe. So let's continue praying for Team Senior Dave. Everything will be okay. Elvis ambaye kamekuja hapa kachawi kashindwe kwa jina la Yesu. But we are happy because now the powers za Mungu ziko ndani ya studio and everything inawaka moto. My good people, simbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. Mubarikiwe.